Tumeelewana eh? Na ukimkuta mtu ana wake wawili, alipomchumbia mke mwingine kwa sababu hajampenda, nguvu zinakufa, anatumia yule mwanamke kwamba kafanya shirki. Sio shirki. Wewe umekurupuka. Unajua kwa nini umekurupuka? Wanaume wengi hawana upendo, wana matamanio. Na wanasema protocol, kiungo cha mwanaume kikisimama, ile temperature ikipanda tu, sperms zikiwa open, unasha switch iko open, yankusu aqluhu, akili ya mwanaume inakufa. Yaani mwanaume akikutana na mwanamke kamuona, anawaza jambo hilo moja tu, hawazi mawili wala matatu. Yule mdada yule, umeona lile jumba, nikilitoa ndani kuna dira, nikitoa lile dira kuna kijora, nikitoa kile kijora kuna shumizi, nikitoa ile shumizi hapo kuna pajama sijui tight, nikitoa ile tight kuna kanguo fulani wenyewe wanaita kikabaroho, nikikitoa hicho kikabaroho hicho, kumbe hata hajampenda, hajampenda. Sasa akishapata ile haja yake, akili ndio inarudi upya, kumbe nimechukua mvimba macho shehe. Tumefahamiana vizuri, lazima tuambiane ukweli, ndio tulivyo. Sasa kumbe nimetafuta majani. Kwa hiyo wanaume wana tabia hii, wana mlango wa kuingilia, wa kutokea hawana. Wanaingia kwa nguvu, anagonga kwa nguvu, katika penda na wanawake, angalia msibabaishwe, utakuta salamu kama zote, bwana vipi huko. Hata akiwa anasafiri kwenye basi pale stendi, lazima ajipige foto. Halo, ndio niko mwendo kasi hapa, vipi wewe, unaniona? I love you so much. Basi mwanamke yule anapampiwa mpaka anachanganyikiwa, huyu kaka ananipenda, unautuma moyo wake, unautuma moyo wake. Lakini ukishampata sasa, hujamuelewa, unakuta kinyume chake. Asubuhi anakutumia message kama zote, vipi umeamkaje bibi wangu? Wewe unamjibu tu moja, okay. Unasikia hai, umeona? Basi yeye maskini akishaona hai, basi maneno mengi, vipi mbona uko nini? Na wewe dharura nyingi, simu kumbe ilikuwa imedondoka kwa gari. Ilikuwa sikuiona. Unajua hajapenda. Kwa maana protocol wanawake wanaambiwa asikubali kuolewa na mwanaume ambaye hajampenda, baadaye hatampenda zaidi. Na tunawashauri wanawake, tunawaambia uchumba bwana si ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa, na chini ya kivuli mengi yanaweza akajificha. Sharti mchumba wako umchunguze amekupenda kwa 100%. Kama ni 99%, hata kama mshapokea mahari, rudisha. Afadhali uvunje uchumba kuliko kulea ndoa yenye changamoto. Ni kweli ndoa ni kitu muhimu sana, lakini ukiingia katika ndoa ambayo si sahihi kwako, hutopata furaha maishani, utakuwa mtu wa kulia. Unajua maana ya mapenzi ni kumkabidhi mtu amani ya moyo, ni kumkabidhi mtu uhai wako. Yaani wewe kama una mke, ujue umemkabidhi maisha yako. Hivi sasa mkeo akikutaimu tu, kama akikutilia sumu sasa hivi kwenye chakula, ukili utauliza ukifika huko, hakuna unayemwamini kama mke. Hivi sasa ukifika shekhe, una usingizi, ukienda ukilala, wala huna wasiwasi naye, na yeye naye hivyo hivyo. Sasa nikwambie, maisha ni kitu kimoja muhimu, hai kitu muhimu. Maisha yako umemkabidhi nani? Nikufungie kwenye chumba na kichaa yule mwenda azimu, alafu nimpe kisu. Naambia shekhe, unaenda kulala kule, alafu mwenda azimu ameshika kisu hapo unamfungia. Angalia mtu atakapiga kelele. Vipi bwana, mwenda azimu. Unajua tunacheza na maisha yako. Kwa hiyo unamwambia utaka niue, hebu nifungue wewe. Huyo akili zake si nzuri. Unaogopa maisha yako kuyaweka kwa kichaa. Basi hivyo hivyo maisha yako mwanamke kuyaweka kwa mwanaume ambaye si mtu sahihi ni sawa umeyaweka kwa zaidi ya kichaa. Na mwanaume nawe hivyo hivyo. Sharti mwanamke umpende, kwa sababu wanawake wanaila Mungu. Wallahi ametoka kwao si kwa ajili ya kuja kula wala kunywa wala kuvaa. Huku kwao vilianza, amepata mapenzi. Na akikugundua humpendi, anajua umeshachezea hisia zake.
Ana change, anakuwa adui yako, anakuchukulia vingine. Na wanasema katika viumbe ambavyo wanaweza wakabadilika wakawa wadudu wakawa zaidi ya simba ni kiumbe mwanamke. Mwanamke muone hivi hivi. Allah hajakosea aliposema inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu. Haya maneno akasema Allah, wake zenu maadui zenu, tahadharini nao, wanaweza wakakumalizeni dakika moja. Yuko mwanamke mmoja Tanzania, Sengerema, fuatilia taarifa za habari, lilizungumzwa sana hili tukio. Mwanamke mmoja kaishi na mwanaume, kaona huyu mume hanipendi, kanitoa kwetu, kanitongozea nini? Ni kwamba temperature ilipanda tu, hajajihakikisha mwanaume, kauweka mzigo ndani, akagundua kumbe hanipendi. Sasa wenyewe wanasemaje? Kanipotezea muda. Kamsubiri mume wake arudi. Alipoona amerudi, akaenda nje kwa Mmasai, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime inoe ile inaokata mara moja, sitaki inaokata mara moja. Akaja na sime yake kaficha ndani. Bwana mkubwa karudi na kitumbo chake ndani, akaanza kukandakanda kidogo, kutoa toa vipele, tahamaka huyo kalala na koroma. Mwanamke alienda kukata mishikaki na mayai yake, yaani kakata pale kwenye shina, akatoa ule mzigo mzito, kamkata sehemu za siri, akazing'oa. Baba kaenda akhera. Tukio kwa TV Sengerema, anaambiwa na polisi, mabeba sasa mshikaki na mayai yako, ndio kabeba. Ambia haka ndio kanamsababisha nilivyo, haka ndio kanakonisumbua. Sasa nishamuondolea hata starehe yake. Akamwambia sasa twende gerezani na mshikaki na mayai yako. Amebebwa mpaka akaingizwa gerezani mpaka wa leo. Kaua. Mapenzi usiyachukulie kitu simple. Hakuna mtu wa kuchezewa, usimchezee mtu, na ni makosa. Wanasema wakati sisi tunachezeshwa mambo ya mashura ya Sheikh Muhammad, hapa niliyafanya sana na Sheikh Muhammad na Sheikh Abubakar sana, nilifanya umasta sana kama mnakumbuka. Katika mambo ya mashura tulikuwa tukisomeshwa, mtu anayetembea ni makosa kumwambia utanifanya nini wewe, ana kingi cha kufanya. Makosa makubwa, usimwambie mtu humjui mwanamke wewe. Sasa nikwambie, mwanamke na mwanaume wakitongozana, kwanza mwanamke apende, wewe ndio unamchokoza. Na wewe kwa nini unamchokoza? Kuna pipi fulani umeziona nyingi sana 99. Unaweza ukababaika na sauti kwa sababu umesikia kwenye simu tu, hatari mwanamke akiongea. Qur'an inasema wala takhda'na bilqawl. Mwanamke anaweza akakuvunjia vunjia sauti ukalegea. Usione wale wafanyabiashara Kariakoo ni wajinga wale. Hebu nenda pale duka la simu hapo niambie kuna kikongwe anauza simu, ushawahi kuona? Kikongwe unataimiwa wewe. Utakuta vibinti vidogo vyeupe vyeupe vya Tanga vya Zanzibar vya Arabu Arabu fulani hivi. Allahumma salli ala sayyidina. Ukifika dada Nokia 1010 shilingi ngapi? Anaambia ongeza sauti, usiongee kama jambazi. Hii hapa, hii screen touch. Mate anakutoka. Hata uangalie simu unamwangalia yeye, na hii au shilingi ngapi? Yaani unakuta unatoa pesa hivi hivi. Hadi kumbe hela ya watu. Kesho hata wanaouza chakula. Tafuta binti mdogo mweupe mweupe anakaa pale. Huo ni mzee. Na wewe mwenyewe akiwa mzee utaenda kununua basi. Kwa kwenda huko. Umefahamiana vizuri eh? Sasa wanawake wana mapambo. Yale mapambo ulivyoona yale, umepata athari, umepata wendawazimu, ukaanza kumpelekea maneno. Yale maneno ukaanza kuuchuma moyo wake. Mapenzi yana daraja nyingi. Daraja ya juu inaitwa mapenzi ya mafuriko. Mwanamke umeuchuma moyo mpaka akakuelewa. Alipokuelewa sasa ameanza kukupenda. Sasa pale wanasema Wakati unamtaka upendo wake ulikuwa 0, ulikuwa 0%, wewe ilikuwa 100%. Kadri unavyompa zile suru zako, betri yake inaanza kuingia chaji mpaka inakuwa full, mpaka ukimuoa anakuwa kila ukiishi ndani ya ndoa na mwanamke, kwa sababu mwanamke, nakwambieni kweli, hawezi kumkashifia mtu yoyote nguo yake afanye naye tendo la ndoa, au hawezi kumzalia yoyote sharti awe amempenda. Haya maneno nakwambieni. Na mwanamke kisaikolojia, mtu ambaye hajampenda, labda anafanya naye biashara ili ampe pesa, saa hiyo hiyo kutoka kumtumia, baada ya masaa mawili anaweza akamtongoza upya, akashamsahau, hakuweki kwenye kumbukumbu kabisa. Hii ni saikolojia, ni saikolojia. Wale wanawake wanaojiuza, mwanamke katika mishipa aliyokuwa nayo, kuna mshipa mkubwa unatoka katika kifua chake unaenda mpaka katika nyeti zake tu. Umefahamiana vizuri? Lakini pia kuna mshipa mwingine unatoka hapa mpaka kwenda huko. Ule mshipa ukitoka hapa katika kichwa chake au katika kifua chake, kwa mtu anayempenda, unakuta kila ukikutana naye anazidi kukuweka kichwani sana na kumbukumbu yake inakuwa kali. Lakini kama hakupendi, ule mshipa haufanyi kazi wala hausimami kabisa. Ufanye utakavyofanya, hawezi kuenjoy na wewe. Sana sana atakwambia basi maliza, nipe changu, nipe changu uondoke. Lakini kama anakupenda hahitaji chochote, muda wote tu unamhitaji. Na akishatoka pale dada yule, ukimhitaji unamtongoza upya, ashakusahau. Ndio maana unakuta wale wazinifu, wale wanaowazini nao hawawezi kufanya tendo la ndoa mpaka waombe tena. Kwa bwana na wewe, kwanza nipe pesa. Utanipa nini kwanza? Utanipa nini? Hana mapenzi naye. Sharti uwe umemjaza, amekuelewa. Kwa hiyo mwanamke usione amekuvulia nguo ukaona anakupenda, hapana. Anatafuta vijipesa vyake, anaenda kwa anayempenda. Kwa hiyo hata wale wanaojiuza si kwamba hawana wapenzi wao wanaozuzua. Kwa hiyo ile pale anafanya kama kazi tu, lakini ana mtu wake huyu ambaye hisia zake zinakubali. Kwa hiyo kwako hatosheki kabisa. Ingekuwa ile anatosheka wasingefanya, lakini watawaona watu wao wanaozaa na wao, kwako amekuja kwa maslahi basi. Sasa mwanamke ukiona amekubali kuolewa na wewe, amekubali kukashifu nguo zako, kujua amekupenda kweli, hakikisha na wewe unampenda. Akigundua umpendi, anajua anaishi na adui, atakuja kukushughulikia bila shaka, anaweza akakutilia hata sumu. Msicheze nao wanawake kabisa. Hakikisha huu mzigo nimeridhika nao, isiwe tu yale matamanio matamanio. Kwa hiyo mwanaume ukimpata mchumba usijihakikishe mwenyewe, mwite mwanaume mwenzio aangalie kwa macho yake, mwite kaka yako, mwite mjomba wako, angalau ndani ya familia yakwambia, bwana mdogo umechagua, mimi naye mjomba wangu, naye mpwa wangu, naye mpwa wangu. Siku moja kanikosea mzee, nikamwambia wewe kipofu au? Yaani mtu ambaye hata mimi mjomba wake siwezi oa. Mjomba vile ndo kama mashallah ni mchagua matamanio. Nikamwambia wewe matamanio, acha tukutafutie. Wewe mtoto mdogo, yaani kutafuta wazee bwana saa hizi. Yaani ukatafuta mtu na watoto wake atakaoe. Wenda wazimu wa baba. Unajua anaambia bora tutoane, maana nitakuja kufanya mambo mabaya, kashazidiwa huyu. Temperature imekuja. Alafu akishaweka kile kitu ndani, bwana hamna maajabu, kulituma. Hakuna kujipachika pachika sekta hiyo. Unachukua kitu mpaka baraka kabisa. Chukua mtu mnayefanana naye, lazima uhakikishiwe na wewe mwenyewe uhakikishe. Nasema jambo tu kukutia wivu, nasema jambo kukutia wivu. Tena jisemee mashaallah, weke macho yao. Siku hiyo mimi Nimetoka mkoani Singida, nilienda kuoa. Basi mjomba wangu akawa anazungumza Kisambaa na mke wake siku hiyo. Basi mimi nikasikia hawajaniona. Unajua alikuwa anasema mjomba mtundu amepata mtoto mzuri, watoto wanachagua hao, watoto wa siku hizi, mimi bichwa hivi, mimi bichwa hivi. Na siku nyingine mtu mmoja akanifuata, nikamwambia shekhe, acha umbea, acha umbea. Akaniambia shekhe, nikamwambia nini? Una kifua? Nikamwambia chini. Akaniambia oh, yule mdogo wako si unamjua? Yule ni ndugu yetu mmoja, rafiki yako kawa mzee bwana. Nikamwambia kawaje mzee, mbona umbea? Kwa hiyo haya yote tunatafuta wanawake wazuri ili kusudi tuwapende. Sasa ukishampenda kwa sababu amepata kwako mapenzi, basi wanawake wote tunawaoa wana njaa, tena zile njaa zao zina kiu. Unamjua mtu akishikwa na njaa sana, ikipitiliza na kiu, atakiwa ale, na asipopata sehemu sahihi ya kula, wallahi anaweza akala hata msibani, tena msiba umuhusu na heshima zake. Yawa yawa, shekhe, chakula njoo ule, atakataa mara moja. Jamani, tuendelee tu, bwana njoo. Haya bwana, msije mkaniona mkanisikia vibaya, kwa sababu amezidiwa na mkeo. Wallahi ana njaa hizi, na hizi njaa wa kumlisha ni shekhe wewe, na usipomlisha lazima atafute sehemu ya kulishwa. Na kuna wanaume wamelishiwa, tupo hatupo? Wanaume unalishiwa tu, hasa mjini hapa. Oh, kuna vijana hatari hatari kweli kweli. Kuna vijana wanatongoza wewe, habari yake kubwa. Mmoja anamwambia binti mmoja, mashallah dada wewe, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, nini? Ila kitu kimoja hujapewa. Nini? Namba zako za simu hujapewa wewe. Anakwenda na maji barabara hapo hapo. Njaa hizi tatu, njoo tatu. Na hizi njaa wataalamu wanasema hivi zinaitwa LCC, Love, Care, Concern. Mwanaume yoyote ambaye hizi njaa tatu atamlisha mkewe, huyu mke utapata kila kitu kutoka kwake. Tunakosea kulisha, ndio maana mkeo hata salamu hakupi, hata kukupikia hakupikii. Na wakati mwanamke ukimlisha, alisema inna fi'la raddu fi'l, kitendo chema utakachokifanya kwa mke kinakurudia haraka sana. Unajua mwanamke anaokuelewa, mwanamke yoyote inatakiwa amgawe mwanaume maeneo makuu matatu, na mkeo akikugawa maeneo haya ndio utasikia ile adunya mataun wa khairu matai dunya mar'atan saliha. Mar'atan saliha, kugawe maeneo haya, wewe ndio utaupata utamu wa dunia. Huyo ndio mke mwema. Mwanamke itakiwa amgawe mume wake maeneo matatu. Eneo la kwanza, asubuhi ajiweke sehemu ya mama yako mzazi. Mama mzazi anaelea huamka mapema kabla ya mtoto wake, na akimsikia mtoto analia anaamka kumbadilisha pampers mapema. Wewe si unaenda kazini, itakiwa ukiamka koti lishawekwa, maji ya moto yashawekwa. Kuna watu hata maji hawategei, jamani, ndio hivyo sivyo? Wewe kila siku si unaenda kunywa chai mgahawani, wewe, si ndio hivyo? Yaani mwanamke akijiweka sehemu ya mamako mzazi, mkuu shehe, ndoa ile wewe inakuneemesha. Yaani ukilala usiku lazima ufanyiwe masaji, Lazima ufanyiwe sakrabu, sio unatoka uso kama ganda la fenesi. Yaani unatoka nje ndo dada yako hapa, hili jiko na jiko. Kioo cha nyumbani akija kutizama. Lakini mwanamke akubali. Kuna wanaume walikuwa hawajui kuvaa, walivyooa tu wamebadilika. Kuna wanaume walikuwa hawajui kutakata, alivyooa tu ndoa imempenda. Kuna wanaume alikuwa tantanta nyingi, vurugu maskani, alivyooa tu kashataimiwa, kashanyoshwa. Hapana, kampata mke kama mama mzazi. Mume wangu njoo nikusige basi, mume wangu huo mshati mrefu mrefu wa nini? Usivae hivyo, hata ukivaa hizi haziendani bwana, hii kofia na hichi kilemba wapi na wapi bwana. Lakini wewe unaondoka na nguo utafikiri umemnyang'anya ng'ombe mdomoni. Yaani kuna mtu ukimtizama wallahi huamini kama ana mke, huamini hata kukua anakuwa mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke unaipata kwake kila kitu cha mwanzo akufanye kama mama mzazi. Cha pili, mchana akufanye kama dada mzazi. Si unajua mapenzi ya kaka na dada hawakerani. Kaka na dada wanakupatiana, wanapiga stori kwa pamoja. Sio mke wako ukimkusanya nchi kila siku kama manyau tu mnapangwana, yaani kama mtu na dadake, mpaka ukimkuta mtu anakupatiana na mke wako wewe una hasad, mbona wanafanyana wanaelewana kama mtu na dada yake. Mimi nilikuwa najua mtu na dada yake wanakimbizana, wanacheza. Si unajua na wewe sister yako mnazingua nayo. Kwa hiyo sister, nipe basi 2000 basi. Mimi naye nitaipata wapi hapo wewe? Vipi bwana? Sister yako alikuwa Saudia huko kanipigia simu. Yaani huyu sister wangu, yaani shemeji anamzingua sister, mimi sipendi, nitakuwa kumzingua. Yaani kwa sababu tunaelewana. Sehemu ya tatu, ajiweke sehemu ya hawara wako. Unajua hawara ana tofauti na mke saa nyingine. So yeye kashajua ni hawara, anatoa service zote za hali ya juu, haombi tendo. Yaani kiasi ambacho wanawake wanaojua sehemu. Unajua mwanamke wa Kiislamu anastahili 110 kwa ajili ya mume. Stahili ngapi? Sasa mkeo tatu wa nini? Swali wala nani? Hujachiti bado. Yaani mwanamke takiwa anajua kumtaimu mume, kumtaiti atoke. Staili ya kwanza kabisa ajue afya ya baba. Mwanaume huwa anaenjoy kwa kuona. Yaani mwanaume mpaka kaoa mwanamke kaona vitu. Wanaume wote tamaa yao ipo katika macho. Umenielewa jamani? Wanawake tamaa yao ipo katika macho. Mwanamke anapita barabarani, amuone mwanaume yupo uchi chizi, ataangalia, atasimama, atakodolea, atakuwa mwanamke muhuni. Sasa anatazama pembeni na anatema mate. Mimi na wewe sasa unapita jalalani, unamuona mwantumu yule chizi na makoko yupo uchi, hapo umepita haraka haraka au unalibasi. Umeona? Kwanza unaangalia watu hawanioni, unarudi. Hapo unajiambia yule chizi mashallah, lakini Mwenyezi Mungu kamjaalia. Unapata tamaa. Sasa unakuta mwanamke asiyotambua usiku anaambia zima taa. Ndio wapi? Zima taa bwana, hutaki basi. Mnatukunja nyie. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa mwanaume akipata service hii vizuri nje, na wale wanawake wanaolalamika tunawapa salamu, anasaliti si kwani huyo mwanamke wa nje kapata nini ambacho wewe huna? Mwenzio ana mbinu, anamshawishi mwanaume, anataka istikbali. Saa nyingine watu jambo hilo hawapati mpaka wabakane mtu na mke wake. Maeneo matatu. Ili sasa hayo maeneo matatu uyapate, na wewe mlishe njaa tatu. Ukimlisha hizi njaa tatu, umemuonesha upendo mkubwa, utapata kila kitu kutoka kwake. Niseme siseme? Njaa ya kwanza ambayo mwanamke anaitaka, anahitaji upendo.
Na ukiwauliza wanaume, unampendaje mkeo? Kila mmoja anatoa sababu zake. Unamnunulia matenge, chakula fulu, sijui nini. Umerogwa wewe. Kuhudumikia na kupenda vitu viwili tofauti jamani, kabisa. Mwanamke unamtia mimba akaenda kushtaki ustawi wa jamii, unalea mimba, na mtoto akizaliwa unalea, si unatoa pesa? Sasa ndio unapenda out of love, unatoa bila kupenda. Ndio maana unamkuta mwanamke unampa kila kitu, lakini analalamika mume wangu anipendi. Watoto unawapa kila kitu, lakini wanasema baba hatupendi. Upendo ujawa huo. Upendo wa kwanza kabisa tafrighi wakati, ni kumpa mwanamke muda, na hiki ndio kioo chako. Tena muda wenyewe muda muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Umefahamiana vizuri? Umeamka 12 asubuhi, umezunguka, ukirudi sasa hivi na kamera yako ukaedit mpaka saa 6, nyanga nyanga hoi, ndio unaenda huko huyo mkeo. Huo ni muda wa makombo. Tokea asubuhi ya jana na wewe pole, lakini wanawake wengi wanapata muda wa makombo, na ukirudi ndani jioni unaenda kulala. Sasa sisi tunaosomesha tunasomesha msikitini, haitoshi, nyumbani kuna darasa mpaka saa 8 za usiku zinapigwa na hapo hizo. Jambo tunakuja, mume wangu hao hawezi kuja kusoma kesho, ndio tunatia matujumia mwisho. Wewe una muda wa wanafunzi kiasi hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenga muda na ahali zake mpaka wanakimbizana, mpaka wanaoga pamoja. Wewe ulioga naye pamoja siku ya kuoana. Mwanamke mpe muda. Ukimpa mwanamke muda, wallahi umemmaliza. Unajua kwa nini mpe muda? Tuje kwa watu wa saikolojia. Watu wa saikolojia wanatuambia kwa siku moja mwanaume anazungumza maneno 2000, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Yule mwanaume chiriku ndo maneno 2000, lakini yule mwanamke mpole, hata sio muongeaji maneno 20,000 ndo waongee. Umefahamiana vizuri? Na katika maneno 20,000 wanaozungumza wanawake, porojo ndo nyingi, hamna point. Na wanaume hawataki sana, wanataka point. Na wanasema mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo za mke wake. Na usipotoa muda wa kumsikiza porojo zake, wenzio watatoa muda kumsikiliza hizo porojo. Wanawake wana magunia ya porojo, wanatafuta pa kuzitua. Wanasema mwanamke ambaye ni mchache wa maneno, saikolojia hiyo. Alafu mwanamke ambaye kila akiongea anaongea sana point, kila anachoongea anaongea ni kitu cha maana. Wanasema huyu mwanamke ni mpungufu wa akili. Swali wala mwanamke ambaye ametawaliwa na point point, huyu ni mpungufu wa akili. Lakini yule ambaye anaongea lipo na ambalo halipo, huyu akili yake iko timilifu. Kwa sababu ili mwanamke apate uzima itakiwa aongee sana, na kuna baadhi ya wanawake wanajikubali, mimi siongee sana kama Waswahili Waswahili, sababu ni mchache wa akili. So mwanamke saikolojia inasema itakiwa asikilize sana, alafu aongee sana, afya yake inakuwa vizuri. Lakini akiwa haongei sana, hasikilizwi sana, hata mpangilio wa hedhi unabadilika, akili yake ina change, anaanza kujifeel bad, anatafanika, unamkuta anakuwa kisirani, anaweza akamchukia mtu from nowhere, hawezi kuwa na furaha. Ndio maana unamkuta mkeo, wewe sasa unafanya kazi benki, alafu anaondoka na muuza mchicha kabisa. Sasa wale wanaopakaga rangi kwenye kucha za wanawake wana maneno maneno mengi, masiara masiara, anaondoka. Wewe ukija serious, mzee wa amri tu, hey baba, nimechoka nimechoka, niache niache, nimechoka nimechoka.
Lakini hawala wa nje unampa muda vipi? Sasa utamshika yule mke wako mkono, ukawa unatoka naye unazunguka hivyo mkono, aulizwe tu, bwana huyo nani? Si ndio baba fulani humjui? Si ndio imamu pale Takwa, si ndio huyu? Ai bwana hicho ndio anachotaka. Hicho ndio anachotaka mwanamke. Wewe unakiona kidogo hivi. Wewe mtoto wako kakaa ndani kama mzuka, hatoki. Akija hapo kwa ekolo stop stop ndani. Basi mtoe, wewe wapi? Mmoja kati ya wakeze Mtume iliposhuka amri ya hijabu alikaa ndani kwake mpaka kafa humo humo. Sasa mimi mke wa Mtume, punguza, atakukimbia huyu. Binadamu lazima apigwe na jua. Wajalna nahara maasha, mimea yenyewe inapata afya kwa jua. Yeye wa ndani tu humtoi, basi yuko ndani, kaa naye, anakaa peke yake. Mbona wewe ukae ndani? Siku moja tu ukikaa ndani, miguu inaniuma. Wakarna fi buyutikum. Sawa, njoo basi tukae pamoja. Njoo tukae pamoja. Kwa hiyo out ni lazima. Hayo ni mapenzi makubwa sana kwa mwanamke. Kwa hiyo kila mmoja atenge muda, arudi nyumbani ghafla. Mbona umerudi mchana huu? Nimekuja tu ule mke wangu. Hayo mapenzi makubwa. Mwanamke mpe kila kitu, lakini kama hapati time. Juzi kuna binti mmoja alikuwa akilalamikia katika mabinti ambao wanafanya kazi kwangu. Alikuwa akiniambia, ananiuliza mimi, hivi mnajisikiaje? Mbona mimi nikimsogelea mume wangu, nikimchekesha naona yuko serious niache, lakini shangaa anaanza kucheka na TikTok. Lakini haongei na mimi. Nikamwambia karogo huyu. Karogo huyu. Unamuudhi ujue wewe ukirudi ndani simu, unaperuzi TikTok, acha Facebook, acha laptop, achana na mambo yote, mpe time yake. Ongeeni yenu. Tena ukimpatia sawa sawa mle ndani, hata uko out anaweza astaki. Tena mwanamke, kwa taarifa yenu, wanaume wengi wanajua msumeno kama ambao hamna mapumziko. Kwanza ukikithirisha sana tendo la ndoa anaweza akakuchukia. Sio mambo yake hayo. Sio mambo yake. Mwanamke usimpe nafasi. Wewe ukirudi, hapana bwana, hapana. Wewe kwenye kikao cha wanaume wewe hujakaa. Itakiwa ujadiliwe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kila mmoja ampe mke wake nafasi, na Rasulullah aliyafanya hayo. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena nakwambia kitu kimoja bwana, sifunui tu kwa sababu goti ni uchi. Hapa nina nundu, nimeumia. Wallahi nimeumia. Juzi nilifika kwenye nyumba yangu moja hivi, nikamkuta sasa ipo nje ya mji kidogo, watoto wakifunga shule wanakwenda kule. Sasa nilipofika usiku kule, mke wangu akanambia, maana mimi nishaanza kuota mvi sasa hivi, lakini mvi za upole, sio za umri. Akanambiaje, nataka tukuone umezeeka, tushindane kukimbia. Sasa mimi shuleni nilikuwa mtu wa riadha. Unauliza mimi miogo kibaya, nikajitia misuli, tukaanza kukimbia. Ya bwana, niliwapita kweli kweli, hajakubali tena. Sijakumbuka kwamba ilikuwa ile sunna ya Sayyidina. Akasema tulienda hivi, ndio tukimbie kwenda hivi. Hapo akamuita mtoto wake mkubwa. Hapo yule mtoto mkubwa akashanipitia urefu, akasema hapa kidogo shughuli, hapa kidogo shughuli. Sasa nikasema kwa sababu kaletwa huyu atanishinda na mimi sikubali. Nikatoka kwa speed, unajua bwana, hata sijui nimebinyukaje kizembe kweli, yaani miguu chini kichwa juu, nimegaragara pale. Wakaanza kunicheka vile, basi nazuga, hamna hata cha kuteleza, basi miguu tu ishakuwa mizito. Lakini nilikumbuka tukakimbia, lakini pamoja nimeumia. Nilikuwa na shemeji yangu aliponiona akakimbia kule, nikaona makubwa sasa. Shia hapa huyo. Hapa pale umeumia? Nikamwambia hata sijaumia, lakini nikawa siwezi kunyanyuka, nimeumia kweli. Lakini nikasema haina neno, kwa sababu tumepata nafasi, tumekimbia. Ikawa lile ndio gumzo, ushakwambia ushazeeka, ushazeeka. Nikamwambia hapa na wewe turudie tena, kumbe mwenzi wao mguu unaniuma, siwezi kurudia, Na mpaka leo labda waone hii video, una nyumba kweli usiku tamani waambie walikale, lakini ndio ile kujikaza kiumeume, usije kaonekana nimeumia, niko fiti. Niko fiti wapi bwana? Sasa wanapenda wanawake. Kwa hiyo jambo la mwanzo tuwape muda, takuwa tayari inshallah.
Inshallah.
Jambo la pili wanasema kumkea. Kumkea ni kumtunza. Jambo la pili kumkea ni kumtunza. Sheikh, wakati wa adhana nafikiri sio? Inshallah tupateni kwanza adhana, alafu tumalizie na mawili baki. Nitahamasisha sadaka kwa dakika chache, alafu dakika 0 kuna mgeni kidogo atatupa nasiha kidogo, angalau bila kuwachelewesha kina Sheikh Almasi ambao wameenda mbali kabisa. Bifadlillah subhanahu wa ta'ala bi'izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.